Vipi? Inakuwaje sauti kidogo?
Safi kabisa.
Mambo poa?
Poa.
Kwanza nataka mjitambulishe kwanza. Hapa tuko na kina, tunajua tuko na wakali wa Goodhope, eh? Lakini tunataka tuwajue kwa majina pia na kile mnachokifanya pale Goodhope.
Kwa majina naitwa Habib Salmin, ndio secretary wa Goodhope Soccer Academy.
Kwa majina naitwa Emmanuel Alex, mimi ndo nahodha wa Goodhope.
Mimi naitwa Geoffrey Dede, midfielder timu ya Goodhope.
Sawa sawa. Sasa you guys nyinyi ndio champions wa Mombasa County Premier League, eh? Mnasikiaje sasa kwa the end of a very long season mmeibuka na ushindi tena very competitive one? Mnazungumziaje?
Kiukweli tuna furaha kwa sababu tulipitia changamoto nyingi na ligi haikuwa rahisi, lakini alhamdulillah kwa kushikamana na umoja na bidii ya vijana tuliweza kuibuka ushindi. Hiyo ni furaha. Vile vile pia nasisitiza kwa wachezaji wangu waongeze bidii ili tuweze kuretain title kwa mwaka huu inshallah.
Sasa captain, umeongoza kikosi kimechukua ligi. Unajisikiaje sasa kama kiongozi wa timu? Unasikiaje umeongoza kikosi kimeshinda ligi?
Najisikia furaha kwa maana haikuwa rahisi.
Kati ya zile changamoto ambazo unahisi mlipitia kama timu ni gani?
Changamoto ambazo zimepitia mojawapo ni kwa wachezaji wetu kupata injury mbalimbali ambapo ndo wako kwenye first 11, so hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto hizo.
Bro, huko mwisho sasa. Ligi imeisha, what are your expectations for next season? Mmejipanga kurudi kwa namna gani?
Expectations zetu siku zote ni kuchukua ubingwa, manake tumekuwa na pre-season nzuri na maplayer pia ni wale wale, sijaona mabadiliko kibao. Na hii season pia naona tuweza ichukua, tuwabeba hii season.
Season mnabeba pia. Sasa otherwise, sasa ku wrap it up all, mko na mashabiki nyinyi wote. Nataka nije kwako TM. Unawaambiaje mashabiki wa Goodhope? Unawaambia jambo lipi kwa sababu wamewasupport mwanzo mwisho?
Kiukweli nataka kuwapongeza mashabiki wa Goodhope kwa sababu walitutia motisha. Kuwepo kwao ilitufanya wachezaji wangu wakawa na morali kucheza zile game kushinda. Pili, wamechangia kwa namna moja ama nyingine watoto kusaidika, na tuwaahidi insha Allah wasichoke kutusapoti kwa sababu tutawaletea mazuri na mazuri zaidi huu mwaka.
Sasa jambo moja kwa our sponsors wa hii ligi yenu, eh? Mombasa County Football Association. Nyinyi kama Goodhope, tutaanza na wewe nahodha, unawaambiaje?
Kimimi naambia wapeane awards zinavyo deserve.
Okay.
Ndio.
Kuna kitu umeona kikwenda sawa?
Ndio kabisa.
Kitu gani kizungumze?
Mwanzo kwa upande wa kutoa award ya goalkeeper bora kwa mfano ama mchezaji bora,
Kwa mtu mwingine ndo anastahili kupewa.
anastahili.
Kwako wewe unadhani nani alikuwa anastahili?
Kwangu mimi goalkeeper wetu wa timu wa Goodhope amepoteza mechi mbili na ana clean sheet nyingi, na yule mwingine aliopewa amecheza game 7 peke yake.
Okay. Na huyu goli wenu anaitwaje?
Ndio. Kelvin Tiller.
Kelvin Tiller. Sasa kwa hiyo hiyo ni message kwa MCFA. Next time wajaribu kuwa fair kwenye kupeana awards, eh?
Ndio. Kabisa.
Sawa, TM, tuambie kwa MCFA message yako ni gani?
Kwanza mimi nawapongeza kwa ukakamavu wao na ushirikiano wao, lakini pia kama alivyosema kapteni wangu, kwa upande wa individual prize kuna pahali wamefeli. Kiukweli goalkeeper wangu alikuwa ndio goalkeeper bora wa ligi kwa sababu amecheza mechi nyingi na amefungwa bao kidogo. Pia vile vile amepitia changamoto nyingi shona. Na kwa best player kiukweli yule wa Mvita alikuwa you deserve, captain wa Mvita sure alikuwa you deserve kuwa best player. To me he is a best player of the tournament.
Kabisa.
Sawa, that's good. Bro, your message to MCFA?
Mimi ningeomba venye tu kapteni wangu amesema hapa, waziweke wazi juu pia tumesikia kuna watu walikuwa na vote mambo na best player, best keeper, but sisi kama saizi ninapata ujumbe saizi tukishatoka hapa, kumaanisha kuna vitu vingine vilikuwa vafanyika kama hiyo kuvote ma best player, best keeper ni behind the scenes na tulikuwa tunajua sisi. So next time waziweke tu wazi, tuanze mapema. Kuna maplayer wengi wetu walikuwa na deserve na wasipowapatia individual prizes kama hizo pia zinawakata hopes juu, kumaanisha hata hiyo season nyingine wakifanya vizuri pia hawataangaliwa. Yeah, na hiyo pia si kitu poa sana kwa player mwenyewe anakuja pia.
Sawa bwana, asanteni sana kwa kuongea na.